Katika operesheni maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine, Urusi inazidisha mapigo katika maeneo mbalimbali ndani ya taifa hilo. Ukraine inadaiwa kuripotiwa kupoteza wanajeshi mia kadhaa katika mkoa wa Kursk nchini Urusi katika muda wa saa 24 pekee zilizopita, pamoja na kupoteza silaha zake ambazo zimeshambuliwa na Urusi. Urusi ambayo wakati huu inapigana katika maeneo mbalimbali ndani ya Ukraine, lakini pia na katika eneo lake la Kursk ambalo lilivamiwa na Ukraine mnamo mwezi Agasti mwaka huu. Wakati huu imefanya mashambulizi kulingana na sasisho lililochapishwa kwenye kituo rasmi cha Telegraph cha Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vikosi vya Urusi vimeendelea kusababisha hasara kubwa kwa wanajeshi wa Kiev wanaoshiriki katika uvamizi wa mkoa wa Kursk. Ukraine ilianzisha mashambulizi hayo mwezi Agasti kwa malengo yaliyotajwa ya kupunguza shinikizo la Urusi katika maeneo mengine ya mstari wa mbele na kupata mwafaka wa mazungumzo ya matumizi katika mazungumzo ya amani ya siku zijazo. Wakati wa operesheni za kukera mwishoni mwa juma, vitengo vya Urusi vimeripotiwa kuwashinda vikosi vitano vya uvamizi wa mitambo na vitatu vya ndege, kikosi cha wanamaji na vikosi vinne vya ulinzi wa eneo katika maeneo mbalimbali katika eneo hilo, wizara hiyo ilieleza. Hata hivyo, Urusi imeendeleza mapigo katika maeneo mengi na inadaiwa kwamba wanajeshi zaidi ya 300 wa Ukraine wameuawa katika mapigano katika uwanja wa vita, hasa katika eneo hilo la Kursk. Tathmini zaidi ni kwamba kwa ujumla vikosi vya Kiev vimepoteza hadi watu 300, lakini pamoja na silaha mbalimbali zilizotoka katika mataifa ya Magharibi. Ukraine pia imeripotiwa kupoteza meli zake tatu za kivita. Moscow imekadiria kuwa katika operesheni zote za kijeshi huko Kursk, Ukraine hadi wakati huu imepoteza zaidi ya wanajeshi 43,310 tangu kuanza kwa mapigano na tangu kuanza kuiteka eneo hilo la Kursk. Mkuu wa wafanyakazi wa Urusi Valery Gerasimov aliwaambia wanadiplomasia wa kigeni wiki iliyopita kwamba vikosi vya Ukraine kulingana na makadirio ya Moscow vimepata majeruhi karibu milioni 1 tangu Februari mwaka 2022 na wamepoteza karibu vifaru 20,000 na magari ya kivita. Aidha, alibainisha kuwa licha ya nchi za magharibi kuongeza kwa kiasi kikubwa kiasi cha misaada ya kijeshi kwa Ukraine katika jaribio la kuleta ushindani wa kimkakati dhidi ya Moscow, vikosi vya Urusi hata hivyo vimedumisha mashambulizi hayo na vimewasukuma nyuma wanajeshi wa Ukraine kutoka katika makazi zaidi ya 190 katika kipindi cha mwaka huu. Urusi hata hivyo, huko nchini Ukraine inadaiwa kufanya mashambulizi mazito katika maeneo mbalimbali. Aidha, Urusi inadaiwa kuteka vijiji zaidi katika mkoa wa Donetsk, lakini pia hata katika maeneo ya Zaporizhia ambako pia ni maeneo yaliyotekwa na Urusi na moja kati ya maeneo ambayo yalijiunga na shirikisho la Urusi mnamo mwaka 2023. Una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News.